Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakukaribisha tena katika wakati huu ambao Mungu ameuachilia kwa ajili yako, maana ni saa ambayo Mungu ameitenga kule mbinguni katika ulimwengu huu, maana huwa anaachilia somo na neno lake kulingana na watu ambavyo wanapita kwenye mpito ambao yeye ndo anaujua kabisa kwamba akipita kwa njia hii anaweza akawapata watu wake. Kwa hiyo popote ulipo, Tanzania, Kenya, Uganda, duniani kote, na kukaribisha katika ibada ya wakati huu ili Mungu aweze kutuhudumia pamoja. Ungana nami katika ibada hii. Ni masomo ambayo yatakupa ufahamu, yatakupa akili, yatakupa neema kubwa ya Mungu, yatakupa namna ya kuhendo ndoa yako, yatakupa namna ya kujifunza namna ya kutembea na mwanamke, namna ya kuishi na mwanaume, yatakupa namna ya kumpata, jinsi ya kumpata mwanamke au kumpata mwanaume ambaye amejaa Roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni saa ya ndoa yako kusawazishwa mabonde yote ambayo yalikuwa yameinuka. Kwa hiyo endelea kufuatilia na kufuatilia masomo ambayo Bwana anazidi kuyaleta kila anavyotaka yeye. Haleluya. Nataka tukaombe kabla sijakuletea somo la leo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu ambaye uliuvaa mwili wakati ulipokuja kwa Adamu ukiwa katika utukufu wako. Adamu alikukimbia, ulitaka ushirika na mtu, lakini Adamu aliporudi katika mwili wa nafsi, ule mwili ukawa unasikia kwa kuhisi. Alipotaka kukaa na wewe alishindwa, na wewe ulikuwa umekuja kwa ajili ya kuwa naye karibu. Ikabidi Bwana uuvae mwili wetu ili uje ukae katikati yetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Na saa hii Bwana umeliachilia neno lako kwa Roho wako wa milele, kama jinsi unavyotuhudumia, kama jinsi unavyowahudumia na wengine, katika jina la Yesu. Nami umenipa nafasi ya kuwahudumia watu wako, umenipa nafasi katika madhabahu yako, ili roho ambayo inataka kukata tamaa, roho ambayo imechoka, Mungu unataka kuishibisha, itiwe nguvu katika jina la Yesu. Mtie nguvu huyu mama, mtie nguvu huyu binti, mtie nguvu huyu kijana na huyu baba, ili apate kukutukuza na ndoa yake kuishangilia na uzao wake kuufurahia katika jina la Yesu. Nami Mungu unihudumie kwa Roho wako, nikapate kuyaelewa na maandiko. Roho wa Bwana akawe juu yangu, na ufahamu, roho wa ufahamu na hekima na ujuzi, akili yako Bwana ikawe ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo linasema lijue lango analolitumia shetani kuharibu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa ni somo ambalo linaendelea, lina vipengele vingi sana. Njia, lango analolitumia. Kwa hiyo lango la kwanza nilikuonyesha anatumia chakula. Anguko lilitokea kwenye chakula, uharibifu ulitokea kwenye chakula, ulitokea kwenye chakula, sawasawa na ile Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 6 inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa akala, alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Kwa hiyo utaona anguko lilitokea kwenye mti, kwenye chakula. Kwa hiyo nikakuonyesha kwamba Unakuwa tahadhari wakati unapotaka kubeba mimba, huwa unaweka mazingira gani? Mazingira kwa ajili ya mtoto atakayeingia tumboni. Kwa sababu Mungu aliposema zaeni, maana yake anapita kutoka juu pakamilifu, anakuja kwenye tumbo. Kwa hiyo kama tumbo halitaandaliwa sawasawa, maana yake kitakachoingia mle ndani utaingizwa uharibifu. Na ndiyo maana unaona hata Yesu alipotaka kupita kwenye tumbo, mpaka mwanaume na mwanamke walipofika wakati wa kutaka kuoana, amehesabiwa kuwa mke wake au kuwa mchumba wake. Mungu akaruhusu Yesu apite kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakuonyesha, tukaona kwenye Biblia namna Mungu anavyotenga watu wake zamani. Akitaka kubeba mimba, unaona anatahadharishwa, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Haimaanishi kile chakula ni kibaya. Mungu anajua. Nakwambia hivi, mwanamke yoyote anapotaka kubeba mimba huwa kuna chakula maalum kwa ajili yao kilishaandaliwa na Mungu, lakini watu huwa hawakitafuti kwa sababu wanajua kufyatua tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jana nikakuonyesha lango la pili analolitumia, tukajaribu kuona kitu kinachoitwa hasira. Hasira, roho. Nikakuonyesha hasira ni roho na upendo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kama we mwanamke una hasira wakati umebeba ujauzito, ujue una mwasili aliyoko tumboni. Ndio maana unaona vitoto vidogo, unaweza ukakuta katoto kana mwaka mmoja au zana nusu au kana mwaka mmoja, ukikakorofisha kanaweza kakamwaga hata mboga, kana hasira. Sasa leo nataka nikuonyeshe jambo la tatu katika huo mwendelezo wa hilo somo. Jambo la tatu, jambo la tatu ambalo shetani huwa analitumia kuharibu mtoto aliyoko tumboni. Jambo la tatu linasema hivi: shetani huwa anatumia kiapo au mapatano ya walioana. Shetani huwa anatumia maneno ya kiapo au mapatano ya wawili walioana ili kwenda kuharibu mtoto aliyoko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anatumia maneno ya kiapo au ya mapatano. Namna siku mnaoana wewe na mmeo au wewe na unamuoa huyo mwanamke, kuna maneno mlipatana, kuna maneno mliapa. Kama ni kanisani, kuna maneno mliapa. Kama ni msikitini, kuna maneno mliapiana, ambayo maneno hayo ndio maana unaweza ukaona maneno mengine mtu anaweza anasema kabisa, wakati labda mchungaji au askofu au padri au shehe anapokuwa anawapatanisha au kuwaunganisha, utaona mmoja anaahidi, anatoa ahadi, anasema nitakuwa na wewe katika shida na raha, nitakuvumilia, nitakupenda. Kwa hiyo yale maneno yanakuwa kiapo au maneno ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe Biblia inasemaje. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo ukisoma ule mstari wa 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu alipomaliza kumwagiza Adamu, akamletea mwanamke. Kwa hiyo anamletea mwanamke, tayari Adamu yuko kwenye kiapo cha maneno ya Mungu, ili aendelee kusurvive kule bustanini na kufurahia mazingira ya bustanini na kufurahia yale maisha ambayo Mungu amemtengenezea na kufurahia maisha ambayo amepewa na kufurahia maisha ya kwenye ndoa aliyoingia na kufurahia maisha ya kwenye uchumba aliyokuwa anautaka na kufurahia maombi yake aliyokuwa anafunga na kuomba usiku na mchana kwa ajili ya kumpata mke au kumpata mme. Kwa hiyo siku anapompata kuna maneno yanafungwa. Kwa hiyo siku ile Mungu naye amemaliza kuumba kila kitu, akasema nifanye mtu kwa mfano wangu. Na Biblia inasema alipomaliza kuumba aliifurahia siku hiyo, akastarehe, akasema tazama, kila nilichokiumba ni chema sana. Kwa hiyo akakifunga kwenye maneno ya kiapo au maneno ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe sasa hivi, lakini utanielewa baadaye ninakokwenda. Na wengi sana shetani anaharibu. Hapa ndipo anapopigia mwanamke anapotaka kuingia kwenye engo aidha ya kutaka mtoto au kubeba mimba, au anapoingia. Sikilize, unaweza ukakuta mwanamke ana miaka 3 hashiki mimba. Yale maneno ya kiapo au mapatano yatasahauliwa. Ngoja nikuonyeshe kabla sijaendelea. Ngoja nikuonyeshe kabla sijaendelea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 30 mstari ule wa kwanza inasema hivi: naye Raheli alipoona ya kuwa hazai, hamzalii Yakobo wana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akagazabika, akamgazabikia Raheli, akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyezuilia uzao wa mimba? Sasa nisikilize. Ukisoma ule mstari wa 20, Mwanzo sura ya 29, inasema hivi: Yakobo akatumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama siku angejua kwamba Yakobo, mzee Yakobo, kwamba mke wake anayempenda, aliyefuraha naye, ambaye anaona furaha kukuwa naye, anaona kama siku hiyo wanamchelewesha, anaona kana kwamba siku zinakawia kutimiza lile jambo ambalo wameliweka ahadi kwa Mungu la kufunga ndoa, la kuvikana pete, la kutoa mali, la kwenda kupeleka posa. Kwa hiyo linakuwa linaonekana kama limechelewa, lakini anakuwa hajui kitu gani kilichoko ndani. Kwa hiyo siku ile Yakobo anaumbiwa yale maneno na mke wake kwamba nipe mtoto, la sivyo nitakufa. Kwa hiyo Yakobo akasahau maneno aliyokuwa anajiapisha kwa Raheli wakati kabla hajampata, akasahau. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo Shetani anapotaka kuharibu ule mfumo wa ndoa ili aende kuharibu mtoto, huwa anakuja kwenye maneno ya kiapo, kwenye kilicho kipengele cha tatu. Ngoja nikuonyeshe jambo moja hapa, litakushangaza sana. Litakushangaza. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile, wala msiyaguse, msije mkafa. Angalia mstari wa 4 inavyosema. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa maana yangu iko hapa. Ule mstari wa 4 inasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa ukirudi kwenye mstari wa 17, Biblia inasema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ukisoma sura ya 2 Mwanzo. Sasa unisikilize. Shetani alipokuja kule bustanini alikuja kuondoa hakika ya Mungu. Angalia, na yeye alikuja kutumia neno lile lile lenye kiapo au lenye mapatano. Mungu alipomwambia hakika utakufa, shetani akamwambia hivi, hakika hutakufa. Kwa hiyo akatumia neno lile lile kupindua. Sasa cheki nini alichokuwa anakitafuta shetani. Ndiyo maana kwa nini kwa sababu Adamu alikuweko bustanini kabla ya Eva, lakini alipoingia tu Eva, shetani akatokea. Nini shetani alikuwa anakitafuta mpaka akaja kutumia maneno waliofungiwa na Mungu, walioapiana na Mungu, waliowekeana kiapo kwamba halo, shikilia hili neno ndipo tutaendelea kuishi mimi na wewe. Kwa hiyo shikilia haya maneno yako uliyoyaapa mbele ya kanisa, ndipo tutaendelea kuishi. Ulisema kwamba tutaishi kwa shida na raha. Sasa kwa nini mbona shida zimeingia, umeanza kuyakiuka maneno yako? Uliniambia kwamba nikipata matatizo hautaniacha, utanivumilia mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini kwa nini umekata tamaa? Kwa hiyo unapokuwa unashindwa kujua hivyo kwamba shetani anaanza kutumia maneno yale ya kiapo kwamba ni kweli nilisema, lakini umezidi. Umezidi. Unakuwa hujui madhara anayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho shetani alikuwa anatafuta kwenye haya maneno ambayo alikuja kuyapindua? Alichokuwa anatafuta shetani kwenye haya maneno, alikuwa anatafuta uzao wa mwanamke kwenye tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajasikia. Nasema hivi, wakati shetani anakuja kutumia maneno ya kiapo au maneno ya mapatano kuyapinga ili aingize uharibifu, aonekane kwamba Mungu alikosea kuyaahidi haya maneno.
Kama ambavyo wanandoa wawili wanaposhindwa kuvumiliana, mmoja anaweza akaonekana na kasoro, anaweza akaonekana kana kwamba alikosea kutamka siku ile yale maneno. Kwa hiyo ndani yake yanaanza kuja tafasiri ya kana kwamba anajuta kutamka yale maneno. Kwa hiyo anakuwa hajui kwamba kuna kiumbe kingine kimeshaingia kuyapindua. Lengo kinatafuta ile ndoa, lile tumbo ambalo ndani ya mtoto anaingia. Kwa hiyo Eva alipokuwa anasukumiwa yale maneno kupinga lile neno la Bwana, hakujua shetani alichokuwa anakitafuta, maana hiki kitu alikuwa amekiona tangu zamani. Kwa hiyo alipomwona mwanamke akaona uzao uko kwenye tumbo lake. Kuja nikusomee, kuja tusome maandiko, unaweza ukaelewa ninachomaanisha. Angalia ule mstari wa 26 Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 29, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Sasa unisikilize, konsepti yangu iko kwenye mstari wa 18, mstari wa 28. Inasema hivi, Mungu akawabarikia. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke. Sasa unisikilize, mwanamke hawezi kuzaa akiwa peke yake, na mwanaume hawezi kuzaa akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atasubiri waungane, waungane wakiwa wawili. Ndiyo maana Adamu akiwa peke yake, shetani hakuonekana kule Edeni, mpaka alipokuja kutokea mwanamke ameletwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani alipoenda ndani ya Edeni hakwenda ili wale tunda, yeye alienda ili aende kuharibu ule uzao ambao Mungu ameuahidi kutoka sura ya kwanza kwenye ule mstari wa 28, kwa sababu shetani anafuatilia kizazi kilichoko tumboni ili aweze kukiharibu. Kwa hiyo alipoenda kutumia maneno ya kiapo, lengo tutaenda kuona baadaye, baada ya Mungu kutokea nini kilitokea. Ndio maana utaona Adamu hakumstahi mke wake mbele za Mungu. Kwa hiyo aliposhindwa kumstahi ule uzao uliokuwa ndani ya yule mwanamke, unaweza ukajua ninachokimaanisha. Kaini alipoingia alitoka amekwisha kuharibiwa tayari, na alipokuwa tayari amekwisha kuharibiwa, angalia madhara yaliyotokea. Madhabahu ya Mungu ilipotaka kusimama katikati ya mzee Adamu na mke wake, shetani aliingia kwa Kaini akaivuruga, akamuua Habili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati anatumia maneno ya kiapo, alikuwa analenga kizazi kilichoko ndani ya huyu mwanamke. Unaweza ukasema alikiona wapi? Alikiona wapi? Kuja nikusomee, kuja nikusomee hili eneo. Ufunuo Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufunuo 12 mstari wa kwanza inasema hivi: na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota selusi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ile Ufunuo 13 mstari wa 8. Inasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sasa nisikilize vizuri. Wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, alionyeshwa Yesu anazaliwa mbinguni kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Nasema hivi, Yohana wakati anachukuliwa akiwa kwenye kile kisiwa, alionyeshwa mwanamke kabla ya wanadamu kuwepo. Akaonyeshwa na shetani kabla hajatoka kule juu. Ndiyo maana utaona baada ya ule mstari wa 5, ukisoma ule mstari wa 7 sura ya 12 Ufunuo, inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana na pamoja na malaika zake. Kwa hiyo lile joka, wakati yule mwanamke anaandaliwa, mwanadamu hajaumbwa. Kwa sababu ile vita wakati inapiganwa kule mbinguni, mwanadamu hajatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huo lilimuona akiwa anazaa uzao. Kwa hiyo angalia, likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa mbinguni. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, ishara kuu ikaonekana mbinguni. Kwa hiyo akamwona mwanamke. Kwa hiyo Yohana wakati anaonyeshwa habari za Yesu kuzaliwa, hakuonyeshwa tu habari za Yesu kuzaliwa duniani na Maria, anaonyeshwa kabla Yesu hajazaliwa duniani alichukuliwa mimba kule mbinguni. Ndiyo maana Biblia haijasema alichukuliwa mimba duniani, inasema hivi, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lilipomuona yule mwanamke kabla Mungu hajaingiza prosesi ya kuanza kutengeneza mwanadamu, likasimama mbele yake. Na utaelewa yule mwanamke alienda kuzaa nani. Biblia inasema hivi, akazaa mtoto mwanaume atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Maana yake ni Yesu Kristo mwenyewe. Na yule Yesu lilipoona kwamba linataka limesimama tayari kummeza, angalia, yule mtoto akatolewa na Mungu, akarudishwa mbinguni. Aliporudishwa mbinguni akachinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wakati shetani anakuja kule bustanini, alikuwa tayari anamfuatilia huyu mwanamke tangu mwanzo kabla hajazaliwa. Ndiyo maana utaona baada ya kunyakuliwa yule mtoto, vita ikatokea kule kule mbinguni. Yule joka akaanza kupigana na malaika, akashindwa, akatupwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa hiyo angali cheki ili waweze kukaa salama kwenye mazingira ambayo Mungu amewawekea, kwenye ndoa ambayo Mungu amewafungia, kwenye mazingira ya mapatanisho ambayo wao wamepatanishwa, kwa sababu Adamu hakupewa kiapo na mkewe, wala Adamu hakumpa kiapo mke wake, wala mke wake hakumpa kiapo Adamu. Walichokuwa wamewekewa ni angalizo, yale maneno ambayo Mungu aliyafunga, akasema kama hamtakula hili tunda, maana yake mtaendelea kukaa hapa, mtakula mema na mazuri, mtakula kila kitu mtakipata hapa. Kwa hiyo mkiendelea kuvumilia kutokulile lile tunda, maana yake mtaendelea kukaa kwenye kivuli cha Bwana, mtaendelea kukaa kwenye utukufu wa Bwana. Maana yake mkiendelea kuvumiliana, mkayashikilia yale maneno, haijalishi mnapita kwenye mabonde kiasi gani, haijalishi umechelewa kuzaa kiasi gani, haijalishi mnapita kwenye maisha magumu kiasi gani, lakini kwa sababu kuna kiapo mlikiweka kwamba nitakusamini, nitakutunza, wala sitakuacha, nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Kwa hiyo zile shida zikiingia, kama mwanamke hatatumia yale maneno au mwanaume, maana yake uwe na uhakika Bwana atakuja kukufunika, atakufunika na wingu lake la utukufu. Ataushangaa, utaanza kushiba na kushibishwa. Utukufu wa Bwana utauona baadaye, utaifurahia hiyo ndoa, kwa sababu Bwana anataka kupitisha vitu vyake, maana amekuweka hapo wewe mwanamke kama lango, kama kivi nilivyokufundisha siku ile kwamba mwanamke ametengenezwa kama lango la kupitisha ufalme wake. Ndio maana utamuona Sara wakati akiwa kwa Ibrahim, Ibrahimu akiwa anataka watoto, Mungu alimwambia, sikiliza Ibrahim, ndani ya tumbo la Sara kuna mataifa na kabila za watu na wafalme watatoka kwake. Kwa hiyo wafalme ni ufalme wa Bwana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui wanajua watu wangapi haya mambo. Mimi sijui. Wakati Mungu alipokuwa akinifunulia akasema, shetani wakati anakuja kule bustanini kumwambia mwanamke hakika mtakufa, lengo ilikuwa si kwa sababu wafe. Unanisikia ninachokisema? Ndiyo maana Mungu hakuja, humuoni Mungu akija na hukumu kumhukumu Adamu. Anajua kabisa wamekula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anajua kabisa wamekula, lakini utaona tu Mungu anamtokea, anamuuliza, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu mimi niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amekwambia? Maana yake Mungu alitaka kumtengenezea nafasi, lakini akakutwa Adamu amebeba uchungu na hasira ilikuwa juu ya mke wake. Nitakuonyesha hasira na uchungu. Kwa hiyo utaelewa hasira inapokufunika nini kinatokea ndani ya tumbo la mwanamke. Kwa hiyo wakati, ngoja nikusomee hapa, utaelewa ninachokisema. Biblia inasema ule mstari wa 6 Ufunuo 12, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo mahali pametengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ukisoma ule mstari wa 7 inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakuwashinda wala mahali, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tena mbinguni hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 17 inasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake kufanya vita na juu ya uzao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Sasa sikiliza, lile joka lilipotupwa, shetani alipotupwa, angalia, akamkasirikia yule mwanamke. Hakwenda kufanya vita na yule mwanamke, alienda kufanya vita na uzao wa yule mwanamke. Kwa hiyo ule uzao ulioko tumboni kwake atafanya nao vita. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuharibu kilichoko ndani. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza, ulipofika sasa wakati wa kumdhihirisha yule mwanamke kumweka pale, akamdhihirisha na yule mwanaume akamweka pale. Lilipomwona yule mwanamke amedhihirishwa, ambaye lilikuwa linamtafuta kule mbinguni likaferi, ambaye lilimuona amebeba uzao ndani yake ambao huku duniani utakuja ulete wokovu, likaja kule bustanini likatumia maneno ya kiapo ambayo walikuwa wamewekewa kama tahadhari, ambayo waliokuwa wamewekewa kama nguzo ya kutembea nayo, ambayo walikuwa wameapiana wao na Mungu kwamba sisi hatutakula namna hii, kwa hiyo tutayatunza maneno haya. Mungu tunakuahidi kabisa, kama ambavyo mwanamke na mwanaume wanaweza kuahidiana. Kwa hiyo lilipoona na namna hiyo, cheki kilichotokea, likaja likamwambia kutumia neno lile lile, likapinga lile neno. Mungu aliposema mtakufa hakika, lenyewe likasema hakika hamtakufa. Sasa cheki kilichokuwa kinatafutwa ndani yake, alikuwa anatafutwa Kaini ili hajaharibu destiny yote ya Mungu katikati ya Adamu. Unasema, unaweza kusema unasemaje? Najaribu kukuonyesha maneno shetani anachotumia. Anatumia maneno ya kiapo au yenye ahadi au mapatano yenu siku mnaoana, ili maana atakapoya, kama haya mambo ahadi zenu zitavurugika, kama ahadi zenu zimevurugika, uwe na uhakika ndoa haitakuwa sawa sawa. Sasa unisikilize, kama ndoa haitakuwa sawa sawa, maana yake mtoto atakayeingia kwenye tumbo lako wewe mwanamke hatakuwa na ulinzi wa kimungu, wewe au baba kumsimamia. Kwa nini? Kwa sababu baba atakuwa na hasira na uchungu na wewe. Muulize Adamu, wakati Mungu anakuja kule ndani, anaulizwa, Adamu, hiki nini, kitu gani umefanya? Akasema, mwanamke huyu uliyenipa ni kweli kabisa. Yaani huyu mwanamke ana shida, ana shida. Mimi sijagusa kabisa Mungu, lakini huyu. Sasa unisikilize, Mungu alipoona namna hiyo, cheki alichokisema. Ngoja nikuonyeshe hapa. Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kidhaifu kisicho na nguvu, na kama walisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa unisikilize, wakati Mungu anakuja kule ndani, Adamu hakumpa Hakumpa heshima mke wake. Kwa hiyo akamkasirikia. Kwa hiyo alipomkasirikia, maana yake maombi ya Adamu kwa Mungu hayakusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hayakusikilizwa, shetani aliwahi tumbo la Eva kabla Eva hajabeba mimba walipofukuzwa. Kwa nini? Hasira ya Kaini ilitokea wapi? Ikiwa Biblia tumesoma jana nilipokuwa na kuonyesha kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki. Okay. Ile hasira ya Kaini ilitoka kwa nani? Ambayo ikiwa Mungu amemkubali Habili na sadaka zake, kwa hiyo alikuwa anamtaka na Kaini amkubali. Kwa hiyo utaona hasira ya shetani ilivyoingia kwenye tumbo la mwanamke aitwaye Eva, likaenda likavuruga destiny ya Kaini na kubadili future yake. Alipotokea duniani akatokea kumpenda Mungu, lakini shetani alichokuwa anakitafuta nini? Alikuwa anatafuta madhabahu ya Mungu isisimame katikati ya hiyo ndoa. Wengine hawajasikia, ngoja nirudie. Nasema hivi, wakati wa kutengeneza mazingira ya mtoto atakayekuja katika Mwanzo sura ya kwanza tuliyoisoma, zaeni mkaongezeke. Angalia, Mungu akawabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo tumbo la mwanamke likabarikiwa. Kwa hiyo likahitaji usimamizi wa watu wawili, likahitaji usimamizi wa watu wanaopatana. Kwa hiyo likahitaji usaidizi, usimamizi la watu wanaopendana, likahitaji usimamizi la watu wanaoaminiana, likahitaji usimamizi la watu wanaosikilizana. Kwa hiyo kama kuliondoka kusikilizana, maana yake tumbo la mwanamke halikusimamiwa na mmoja wao. Kwa hiyo mmoja hakuweza kwenda kuliombea, wala na mwenye tumbo naye hakuweza kuliombea. Kwa hiyo shetani alipokuja akaenda moja kwa moja kwenye lile tumbo. Alipoenda moja kwa moja kwenye lile tumbo akaweka uharibifu. Alipoweka uharibifu, hata Adamu na Hawa hawakujua. Alipokuja kuzaliwa Kaini, akazaliwa tayari amekwisha kuharibika. Alipokuja kuinuka Habili kwa ajili ya kuisimamisha madhabahu ya Bwana ili waanze kuliitia jina lake tangu wafukuzwe, shetani akainuka ndani ya Habili kwa Kaini, kwa sababu alishawekeza vitu vyake wao bila kujua. Kwa hiyo yule mtoto ambaye tayari ameanza kuvuta uwepo wa Bwana katika hiyo familia na kuanza kumleta Mungu ili Adamu ajibiwe kila anachokiomba, shangaa, tazama, shetani akamuua Habili. Cheki, Mungu akanyamaza kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui una maisha gani na mkeo, sijui una maisha gani na mmeo. Ni ahadi zipi mlizowekeana kabla hamjaingia kwenye hiyo ndoa? Na kama zile ahadi mmezisahau za vile viapo, na wale watumishi waliokuwa wanawapisha mbele za Mungu, na watu waliokuwa wamezunguka lile eneo, kama kuna mvurugano katikati yenu, uwe na uhakika kwamba mtoto utakayembeba au mtoto aliyoko tumboni mwako sahihi, uharibifu umeshaanza kumtembelea. Kwa nini?
Kwa sababu baba ana uchungu na wewe, na wewe una hasira naye. Ngoja nikusomee maandiko, Biblia inasemaje? Nikusomee maandiko, Biblia inasemaje? Ili twende tukaombe. Ngoja nimalizie haya, twende tukaombe. Tutaendelea siku ya kesho. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19 inasema hivi: ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, tuwapende wake zetu. Kwa hiyo neno kupenda maana yake kisicho, yani penda kisichopendwa. Ndivyo Biblia ilivyoonyesha. Ukimpenda anayekupenda waonyesha fadhili gani? Kwa hiyo Mungu anapoagiza wanaume tuwapende wake zetu, hata kama mwanamke ana mapungufu, anakuvuruga kiasi gani, usiruhusu uchungu ukakukalia ndani ya moyo wako. Kwa nini? Utaruhusu kitu kinachoitwa hasira. Hasira itakapoingia, ujue inaenda kuasiri uzao wa tumbo la mke wako. Soma Biblia yako. Wakati Mungu anakuja kule Edeni, akamkuta Adamu ana uchungu mkubwa. Alikuwa anamlaumu mke wake masaa yote. Ndiyo maana Mungu alipokuja, huoni anampa heshima. Na Mungu naye akakasirika, akamkasirikia yule mwanamke, akamwambia nini hiki umefanya? Akasema nyoka alinidanganya, alinidanganya. Hawakujua kwamba huyu nyoka tangu zamani alikuwa anafuatilia, na alichokuwa anakifuatilia, anafuatilia uzao wa mwanamke. Ndivyo Biblia imesema kwamba likamkasirikia yule mwanamke, likaenda kufanya vita na uzao wake. Kwa hiyo lilipomaliza kuyatumia maneno ya Mungu ya kile kiapo kule Edeni, likaenda kufanya vita na Kaini kwenye tumbo lake, likaenda likawekeza uharibifu ulioko ndani ya tumbo lake. Kwa nini? Kwa sababu hilo tumbo, hilo joka lilishuhudia linapitisha wokovu kuja duniani ili kuleta ufalme wa Mungu katikati ya jamii ambayo itakuja baadaye. Kwa hiyo lilipoona namna hiyo, likahakikisha nitashughulikia matumbo ya wanawake. Kwa hiyo linashughulikiaje? Linakuwa linakuja kwenye maneno ya kiapo. Kwa hiyo linaanza kukuondoa kwenye ahadi mlizowekeana wewe siku ile mnaona au siku ile mnaahidiana, kwamba kwa sababu katika upendo wenu unadumu katika ahadi zile zile mlizowekeana. Kwa hiyo ukikuta mwanaume amekuvumilia katika mapungufu yako, usifikiri kwamba kuna vitu ambavyo yeye anavilinda kwako ili asije akakaribisha uharibifu. Ukiona mkeo anakupenda na anakuchekea ijapokuwa unaonyesha udhaifu mbele yake, usifikiri kwamba amevumilia, bali kama ni Mungu pengine amemfunulia, ujua analinda uzao wa tumbo lake, maana hii vita ni kali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu wasaidie watu wako. Sijui ni ndoa ziko ngapi wakati huu zinazotaka kuvunjika. Sijui Mungu ziko ndoa ngapi zinazotaka kuvunjika. Sijui ni wanaume wangapi ambao mpaka sasa wana uchungu juu ya wake zao. Hawajui kwamba kuna uharibifu unataka kuingia. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Biblia inasema, tuanze mstari wa 26.
Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Sasa nisikilize. Ukisoma mstari wa 26 inasema muwe na hasira. Maana yake hasira ni asili ya Mungu. Kwa nini? Maana ni mwingi wa hasira. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi. Ngoja nikuonyeshe maandiko yanavyosema. Nikuonyeshe maandiko yanavyosema. Sijui uko tahadhari kiasi gani. Ndio maana jana nilikwambia hakikisha unapoenda kuomba aiza uzae, usiombe tu kuzaa. Kitu cha kwanza, omba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza, omba Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Sefania ule mstari, Sefania sura, no, samahani, sio Sefania, nitakosea. Kitabu cha Nahumu ile sura ya kwanza, Nahumu sura ya kwanza, Nahumu sura ya kwanza mstari wa 5 inasema hivi: milima hutetema mbele zake, na hivyo vilima huyeyuka, nayo dunia huinuliwa. Okay, ngoja nianzie mstari wa pili. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea adui zake akiba ya hasira. Angalia mstari wa 3. Bwana si mwepesi wa hasira, ana uweza mwingi, wala hatamhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Ukisoma hiyo Nahumu imesema hivi, Bwana ni mwingi wa hasira, tena huweka hakiba hasira yake, lakini si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo Biblia inaposema katika Waefeso muwe na hasira, maana yake asili yake, lakini hasira yenu ndani yake isiwe na uchungu. Ndivyo Biblia imesema. Maana anasema hivi, hata muhesabia mtu muovu kuwa hana hatia, hata muhesabia. Kwa hiyo kama anamuona kabisa ana uovu, cheki ile hasira. Mungu kutokuwa na hasira haimaanishi kwamba hayuko mwenye uovu. Biblia inasema kwamba hata muhesabia mtu kuwa hana hatia, hata muhesabia, maana yake akiacha kumhesabia, maana yake anamtafuta kumuokoa. Karabosikirimandarabosika riko risi rimo ki la ribosika rima ndarabosi Riko sikiri rikika rimo rikasi rikosa rama ri sariko rimo siki rika rimosa rikoma rikisa rika rimosiki rimoda rika siki ribosi ranka rimonda rabo riko sikara rikamanda risikabo rasikrimo rika sikrimonda ribo riko siki ralamosika rikomasika rimosika rabo riposika mbanda rikandarabosi rikosika mandiribo risa rikosa mandarabosiki mandarabosa rikondari zikarabo. Mungu umejaa rehema, umejaa rehema Mungu, umejaa rehema Bwana. Tazama hii familia, tazama hii ndoa Bwana, tazama hiki kizazi leo Bwana. Watoto wetu wamekuwa waovu, wamekuwa na akili mbovu, wamekuwa na akili mbaya Bwana. Rehemu, rehemu, rehemu Bwana. Mama, mama umemwacha mtoto wako ameharibikiwa. Baba umemwacha mtoto wako, tumbo la mkeo limeharibiwa. Tazama Bwana, leo ana kizazi anachokitaka, kizazi anachokitaka kinamkimbia. Watoto wetu wanamkimbia, watoto wetu wanamkataa Bwana. Bwana tusamehe, uovu umekisiri. Hiki ndicho shetani alichokuwa anakitafuta tangu Edeni. Mungu rehemu, rehemu kizazi cha nchi hii, rehemu kizazi cha nchi hii Bwana, rehemu kizazi cha nchi hii. Uovu wako, uovu wetu Bwana umefika mbele zako. Uovu wetu e Bwana umefika machoni pako. Mungu unataka kumwaga ghadhabu yako Bwana, epusha Bwana, epusha Bwana, epusha. Kwa neno hili Mungu ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya uzao wa nchi hii, ninaomba rehema kwa ajili ya uzao wa Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya wanawake e Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya vijana wanaoingia kwenye ndoa wakifikiri ni starehe, kumbe Bwana hawajui kwamba ni agano lenye kupitisha uzao wa ahadi ya neno lako. Mungu hawashughulikii tena kusimamia matumbo ya wake zao, hata wanaume kusimamia matumbo ya wake zao, hata wabama kusimamia waume zao, hata kuwaheshimu waume zao, hata kuwatii waume zao, maana hawajui madhara yake. Wanapata kuona tu hapo walipo wanapotazama, hawawezi kuona tena madhara ya kumkasirikia mmoja. Ni madhara yapi e Bwana? Samehe kabisa, ninakuomba e Mungu, rehema zako mu Bwana zilifunike taifa hili, zilifunike taifa hili, taifa hili e Bwana. Tunapoona rushwa maofisini, kwa sababu shetani aliwahi ndani ya matumbo ya mama zetu. Tunapoona Bwana ile huruma na rehema imepotea juu ya taifa zima, maana yake shetani aliwahi matumbo ya wanawake. Tunapoona Bwana upendo umetoweka, Mungu tunajua baba hakusimamia ndoa yake sawa sawa. Bwana uturehemu kabisa, rehemu kizazi hiki Bwana. Watumishi tunapoona wanabadilika, Mungu tunajua hawakuandaliwa ndani ya matumbo ya mama zao ili kuja kusimamia agano na sanduku la agano. Tunapoona wanageuka mioyo yao, Mungu usiwakasirikie, wala Bwana usinyamaze juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninakusihi Bwana, ikiwa neno hili umeliachilia kwa wanandoa, ikiwa neno hili Bwana umeliachilia kwa watu wako, Mungu wafanye kuliona, wafanye kuliona, wafanye kuliona. Bwana uwasaidie watumishi wako. Kuna mahali wamefika wamechoka, wanajaribu kugeuza hiki kizazi, lakini kizazi chenyewe hakitaki kugeuka. Bwana, tufende wapi sasa kama leo utamwaga ghadhabu yako? Mungu utakapoyaruhusu ulionifunulia.
Tutakimbilia kwenda wapi? Hili ndilo taifa letu Bwana, hapa ndipo ulipotuchagulia ukatupa na viongozi ambao wanajitahidi kutunza amani. Kila rais anayeondoka Bwana anawaacha Watanzania wako kwenye mikono salama na majeshi yake yakiwa salama, wakijitahidi usiku na mchana, hawalali ye Bwana, wakihakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Mungu uliye hai, ninakusihi katika jina lako, samehe ndoa hizi, samehe Bwana, samehe Mungu. Hatukujua mambo haya, hatukujua mambo haya. Kama tungejua kwamba shetani alipokuwa anamfuata Eva hakujua naye kwamba ndani ya tumbo lake unatafutwa uzao, kwa sababu alitafutwa tangu zamani, lakini hakujua kwamba ilikuwa saa ya kufuatiliwa ule uzao. Mungu uliye hai, na kuomba katika jina la Yesu, mwaga roho yako, roho ya Roho Mtakatifu Bwana, umwage juu ya nchi hii. Mwaga roho yako e Bwana, mwaga roho ya rehema, watu wawe na hofu. Mwaga roho ya hofu, watu wawe na hofu kwenye maofisi, wawe na hofu kwenye madhabahu yako, wawe na hofu. Tazama e Bwana, watu wanakutumikia kwa tamaa, wanakutumikia kwa mazoea. Wasaidie e Mungu, wasaidie wa baba hawa. Kama wangejua tangu zamani, wangewaheshimu wake zao, wangewalinda wake zao, wasingekuwa na uchungu walionao. Kama wamama wangejua kwamba kumbe wanapoanza kuyapinga yale maneno ya kiapo na ahadi walizoahidiana siku ile wanaoana, Bwana wangesimamia mazingira, wangesimamia utaratibu na maandalio ya watoto wao kwenye matumbo yao, lakini kwa sababu hawakujua, tazama shetani amepata nafasi, ameharibu kizazi hiki. Mungu samehe sasa, samehe Bwana, kakiinue tena kizazi hiki, una uwezo wa kukitengeneza katika jina la Yesu. Tazama huyu mama leo analia, anajuta kusahau watoto, si kwa sababu Bwana anajuta, bali hakujua uharibifu unapita wapi. Anashangaa naye watoto wake wanaharibika katika jina la Yesu. Kanisa Bwana linapita pa wakati mgumu, linapita kwenye wakati mgumu, linashindwa kujua ni wapi ambapo limeangukia. Kumbe Bwana tumeharibikia kwenye matumbo ya mama zetu kwa sababu hatukuweka maandalizi. Bwana utusamehe, samehe hayo matumbo yaliyopitisha huo uharibifu ambao leo uharibifu unasumbua nchi, viongozi hawalali katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru, ninajua neema itarudi katika taifa hili. Bwana, saidia taifa letu, saidia majirani zetu, saidia Mungu, kwa sababu kama wao wataadhibiwa na sisi tutaadhibiwa, kama wao watapigwa na sisi tutapigwa. Mungu tusaidie Bwana, wapiganie, uwapiganie na wao, wajalie kufikishwa hili neno liwafikie popote walipo, ili waanze kulinda watoto wao kabla hawajatoka tumboni, wajue hila za shetani anavyofanya kazi usiku na mchana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tuhudumie, watumishi wako wape neema kuyaona mambo haya. Bwana, wafunulie, wajue kwamba ni nyakati unapotaka kuliokoa kanisa, unarudi kwenye msingi wa uzao huu, unarudi kwa mwanamke, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.